Naam, karibu kwenye recap za Kaniki Browns KB. Kaniki Browns tunakuletea vitu ambavyo ulikuwa huvifahamu au ulikuwa unavifahamu, ila tunataka tuku briefly kwa dakika chache tu kukuelezea maana halisi ya hivyo vitu. Sasa kuna moja kati ya sanamu ambalo ni sanamu la uhuru wa Marekani wa utumwa, ambapo sanamu hilo lipo maeneo ya New York City kule Marekani, ambapo limewekwa karibia na bahari. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu, lile sanamu lililetwa na Wafaransa mnamo mwaka 1885, lakini lilizimikwa kwa mara ya kwanza pale New York City mwaka 1886. Tunafahamu kwenye bara la Afrika ilikuwa ni kwenye mkutano Berlini ilikuwa ni mwaka 1884 mpaka 86. Sasa sanamu hilo lilikuwa limepelekwa pale na Wafaransa, lakini muonekano wa sanamu hilo lina mita 45.3, lakini pia ukijumlisha kuanzia pale aliposimama yule mwanamama ambaye anaonekana kwenye sanamu ni mita 45.3, lakini sasa kuanzia kwenye msingi wa lile sanamu lina mita takriban 93, limebakiza mita 7 tu kukamilisha kiwanja cha mpira. You never know. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunajaribu kuvielezea ni kuhusiana na uzito sanamu lile. Lina tani 225, lakini pia sanamu lile linaonekana ni umbile la kike, yani sanamu la mwanamke mmoja ambaye walimtengeneza kwa madini ya shaba. Ndio maana ukilitazama lile sanamu lina rangi kama ya kijani. Sasa moja kati ya vitu vingine ambavyo tunabidi tuvizungumze, je, dhumuni la Wafaransa kuwapatia Wamarekani kuhusiana na lile sanamu lilikuwa ni nini? Ni kukomesha biashara watumwa, ambapo ilikomeshwa mwaka 1893. Sasa katika vitu vingine ambavyo ulikuwa vifahamu ndani ya sanamu, mkono wa kulia ambao ameshikilia lile sanamu lilikuwa ni mwenge ambao likionyesha kama uhuru fulani. Juu ya sanamu lile kuna vimshale ambavyo vinaonyesha kama kavaa crown hivi, lakini dhumuni la kuweka vile vimshale ilikuwa ni ukivihesabu vile vimshale vipo saba. Sasa walikuwa na maana gani? Kwamba wakiviweka vile vimshale kwa sababu kulikuwa kuna bahari saba, wakabidi wakaviweka vile, lakini pia mabara saba kwa imani zao Wafaransa waliamua kufanya vile. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vivutio vikubwa nchini Marekani kule New York City, watu wana enjoy, wana visit kule kulitazama. Mimi naitwa Kaniki Browns, hii ni recap. Kila siku tutakuwa tunakuletea habari zote kupitia social media za kwangu, Instagram page, lakini pia TikTok, popote pale, hata Facebook, jina ni moja tu, Kaniki_Browns. Tukometisha kinoma noma.